Kama mtakumbuka, mwaka jana Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizindua kampeni ya uzalendo na utaifa. Na kampeni hii aliizindulia hapa hapa Dodoma kwenye ukumbi wa Chimwaga tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka jana. Na kwa kweli hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi wengi sana, viongozi wakuu. Kwa mfano alikuja Rais wa Zanzibar alikuwepo, waziri mkuu mwenyewe alikuwepo, na viongozi wote wa juu kwa kweli walikuwepo. Kwa hiyo na wananchi tunalishukuru wengi sana walifika. Kwa hiyo kampeni hii ya uzalendo baada ya kuzinduliwa mwaka jana, tulipokea maelekezo kwamba kampeni hii iwe endelevu. Kwa hiyo tutakuwa tunaiadhimisha kila mwaka tarehe 8 mwezi wa 12. Lakini chanzo cha kampeni hii ni uzalendo na utaifa ambao muasisi wetu baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye alikuwa mzalendo namba 1. Alikuwa akisisitiza masuala ya kufanya kazi, ya utii, heshima na mambo mengine yale yote mema. Kwa hiyo sisi wenyewe kama wizara tuliomba kampeni hii iwe inaadhimishwa tarehe 14 wakati wa kumbukizi mwezi wa 10, wakati wa kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa. Lakini kutokana na umuhimu wa kampeni hii, na nyinyi pia ni mashahidi, mnajua kabisa tarehe 14 mwezi wa 10 kila mwaka kwenye kilele cha kumbukizi ya baba wa taifa huwa kunakuwa na masuala ya kuzima mwenge ambayo yanakuwa kwenye mkoa ambao utakuwa umepangwa. Kwa hiyo kwa ukubwa wa tukio hili tukaona kwamba tukifanya tarehe 14 mwezi wa 10 haitakuwa na mashiko yale ambayo tunayataka, kwa misingi kwamba hata wale viongozi wakubwa ambao tulikuwa tunawatarajia wawepo kwenye kampeni hiyo watakuwa labda kwenye kuzima mwenge. Kwa hiyo tukaomba kwamba kampeni hii iwe inafanyika kila tarehe 8 mwezi wa 12 kila mwaka. Bahati nzuri imekubalika. Lakini tukasema kwa sababu kampeni hii inaitwa kampeni ya uzalendo na utaifa na mzalendo wa kwanza ni Mwalimu Nyerere, basi sisi kama wizara tukaona kila tarehe 14 mwezi wa 10 tufanye matukio yoyote ya kumuenzi baba wa taifa, matukio ya kizalendo. Kwa hiyo kwa mwaka huu wizara imejipanga kufanya mdahalo mkubwa ambao utafanyika kwenye ukumbi wa chuo kikuu cha St. John siku hiyo ya tarehe 14 mwezi wa 10. Tutaanza saa 8 mpaka saa 11:30. Na kwenye mdahalo huo kwanza umebeba kauli mbiu. Kila mwaka kampeni tutakuwa tunabadilisha kauli mbiu. Kauli mbiu ya mwaka jana na mwaka huu ni tofauti. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema Kiswahili utashi wetu, uhai wetu. Kwa hiyo tumeandaa mada tatu ambazo tumewapa wabobezi na wataalamu wa masuala ya uzalendo na utaifa, lakini pia tukizingatia masuala ya kauli mbiu yetu. Kwa hiyo mdahalo ambao tutaufanya kesho kutwa utakuwa na mada tatu. Mada ya kwanza inasema maisha na uongozi wa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere yanavyoakisi uzalendo na utaifa. Lakini mada ya pili itasema dhima ya uzalendo na utaifa katika maendeleo ya uchumi wa viwanda. Kwa hiyo hiyo ndio mada ya pili. Lakini mada ya tatu, kwa kuwa kauli mbiu yetu inazungumzia masuala ya Kiswahili, tukasema tuseme mchango wa lugha ya Kiswahili katika kukuza uzalendo na utaifa. Kwa hiyo sisi kama wizara tumealika watu wengi, na nyinyi waandishi wa habari leo tunawakaribisha muwepo kwa wingi hiyo siku ya tarehe 8, tarehe 14 mwezi wa 10, mwezi huu, yaani kesho kutwa Jumapili, kuanzia saa 8 pale St. John's. Lakini pia tutakuwa na wanafunzi kutoka pale pale wenyeji wetu ambao wa St. John na wafanyakazi wote, kwa maana hiyo familia yote ya St. John School itakuwepo. Lakini watu kutoka mkoani, kwa maana kwamba mgeni rasmi wetu ni mkuu wa mkoa wa Dodoma. Lakini pia tumealika wanafunzi wa kutoka Sekondari, Dodoma Sekondari, Jamhuri Sekondari, Viwandani na shule nyingine nyingi. Lakini pia hatukusahau baadhi ya vyuo. Kuna vyuo pia tumevialika, Mipango, CBE, vipo vingi. Pia tumealika wizara, kwa mfano TAMISEMI, Wizara ya Afya, Ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini hatukuacha watu makundi mengine mengine. Kuna ofisi za vijana wa Dodoma hapa tumealika. Tumeambiwa kuna Dodoma Fitness tumewaalika, Muungano Jogging Club tumewaalika. Kwa hiyo kwa kweli kampeni yetu au mdahalo wetu utasheheni watu wa aina mbalimbali na mpaka viongozi wa dini tumewaalika. Lengo kuu ni tunataka wananchi wetu wajue au wayaishi matendo ya uzalendo na utaifa.